Unahitaji chakula cha uzima, neno la Mungu.
Malaika wema wako vinanda vizuri na majumba tele mbinguni kwa Bwana siku zote
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia tarehe 26 hadi leo tumefanikiwa kufanya kongamano kubwa ambalo tunahitimisha siku ya leo. Katika kongamano hili tumepata mafanikio ya kutosha, sio tu wanawake wa hapa kanisani, lakini pia wanawake wote tuliowaalika wa dini zote, na wengi wao wamehudhuria na kunufaika na uwepo wa kongamano hili. Hivyo basi tumenufaika kiroho lakini pia kimwili, kwani tumejifunza masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na hivyo kupata ujuzi stahiki wa namna bora ya kuwalea watoto wetu badala ya kuwatunza tu, ili kuwa na faida na samani, ili kuwa na taifa lenye watu makini wenye kuthubutu kufanya maamuzi yenye tija kwa maendeleo ya taifa. Vile vile tumejifunza masuala ya ndoa na jinsi ya kuboresha mahusiano yetu kati ya mume na mke ili kuondoa migogoro ya kifamilia inayoweza kuhatarisha na kuvuruga amani ya nchi. Aidha, katika kongamano hili washiriki wameweza kujifunza masuala ya kujali na kuthamini wajane na namna bora ya kuwahudumia. Tumepata stadi mbalimbali za maisha zitakazotuwezesha kukabiliana na changamoto za maisha kutokana na ujuzi wa mapishi mbalimbali, ambapo pia tumejifunza mahali hapa pamoja na somo la afya ya akili. Malengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tulionayo, tunayo malengo mengi muhimu sana, japo kwa uchache ni haya. La kwanza, tunataka kuendelea kutoa huduma za kiroho, kuhubiri habari njema za Yesu Kristo mahali pote kadri Mungu atakavyotuwezesha. Pili, ni kuendeleza mradi wetu wa huduma ya chakula ili kuwezesha kazi na majukumu tulionayo katika kanisa, hususan kuwezesha ujenzi wa eneo letu la makao makuu ya kanisa la Karmel Assemblies of God yaliyoko Chamwino hapa Dodoma. Na la tatu, kuendelea kutafuta namna bora ya kufanikisha uzoefu tuliopata kwenye mafunzo ya ujasiriamali na kuyafanyia kazi kwa kila mwanamke aweze kuinuka kiuchumi ili tuifanye kazi ya Mungu vizuri na kusaidia kanisa letu, familia zetu na taifa letu kusonga mbele. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo mengi aliyotuwezesha Mungu, lakini pia ziko changamoto kadhaa zinazotukabili katika kupiga hatua zingine bora na nzuri zilizoko mbele yetu. Ni kweli tunatoa huduma ya chakula, lakini bado tuna vifaa duni vya kuendeshea mradi wetu huu wa huduma ya chakula, kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa sana katika soko, na kama ujuavyo mkoa wetu wa Dodoma sasa unakuwa kwa kasi kwenye kila sekta, na ndivyo hivyo hata katika huduma hii ya chakula inahitaji kuwa na vyombo na vifaa vya kisasa kuendeshea mradi ili kukidhi mahitaji ya ushindani wa soko la huduma hii ya chakula. Changamoto nyingine kubwa zaidi, tunataka kuendelea kutoa huduma ya Injili ya neno la Mungu kwa viwango vikubwa ili watu waache mabaya wamrudie Mungu, lakini tuna upungufu wa vitendea kazi kama vile vyombo vya sauti ya kutangazia habari hizi njema. Lengo ni kuwafikia watu wote, hususan wanawake wenzetu, wabadili mtazamo wao hasi uwe mtazamo chanya unaompendeza Mungu. Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo maombi makuu mawili kwako ikikupendeza. Kwanza, tunaomba uwe mlezi wetu katika idara hii ya wanawake mashujaa Karmel, maana tunaamini wewe pia ni shujaa katika kazi unazozifanya tangu ulipoanza kuitumikia nchi hii Umepata uzoefu wa kutosha na umepitia mengi. Tunaamini unao haki ya kuitwa shujaa, maana na wewe umeshinda mengi na unatosha kuwa mlezi wetu wa wanawake mashujaa wa Karmel. Pili, tunaomba utuwezeshe katika kufanikisha mradi wetu wa chakula, walau tupate vifaa vya kisasa vya kuendeleza mradi wetu wa huduma ya chakula. Sambamba na hilo, tunaomba pia kazi za kutoa huduma ya chakula kadri zinavyopatikana katika ofisi yako na nyinginezo. Tunaamini kupitia hayo idara yetu itaendelea kukua zaidi kiuchumi na kutatua changamoto tulizonazo.
Tukiwaandaa kuwa watoto wetu kuwa watu wema wa baadaye, watakuwa ni watu wa kuheshimu na kufuata sheria za nchi na kuwa wazalendo kwa nchi yao. Na tukifanya hivyo, tumeandaa taifa lijalo lenye misingi, lenye uzalendo, lenye uchamungu, ambao watakuja kupigania na kusimamia misingi iliyowekwa na viongozi wetu waliopita.
Amen. Amen. Amen.
Fikiria unaumwa huko kitandani, una mtoto wako mwizi. Fikiria unaumwa huko kitandani, una mtoto wako ana vitendo vya ubakaji. Fikiria unaumwa huko kitandani, unajua mtoto wako fulani ana tabia zisizofaa. Wakati unaumwa sio tu kwamba unafikiria afya yako, unafikiria kwamba Mungu akinichukua huyu mtoto hapa duniani ataishije. Lakini ukiwa umemlea mtoto katika misingi inayofaa, ukiwa unaumwa unabaki kazi moja tu ya kujiombea wewe mwenyewe. Unajua watoto wako na uzao wako umewaacha mahali salama. Nimeona nisisitize katika eneo hili kwa sababu kuna mahusiano makubwa kwenye malezi, makuzi, maadili na namna ya kufanya na kuandaa watoto na vijana kuwa watu wema katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Sisi wote tuna jukumu la kufanya Tanzania inakuwa salama na dunia inakuwa salama. Usalama huo unategemeana na vizazi vijavyo vimeandaliwaje. Vikiwa vimeandaliwa katika uchamungu, basi dunia Tanzania itaendelea kuwa mahali salama pa kuishi.
Amen.
Kwa hiyo tusione watoto kwenda kwenye vipindi vya dini, tusione kama wanapoteza muda. Tusiwekeze zaidi kwenye masuala ya tuition, ile ni elimu ya dunia, lakini elimu ya Mungu ndiyo inayomwandaa mtu kuwa mtu mwema na anaweza akaipokea vizuri iwe elimu ya dunia.
Asante.
Ndugu Baba Askofu, mimi nakushukuru sana kwa mwaliko huu. Umenikumbusha toka juzi na nikakwambia nitafika. Leo kulikuwa kuna ibada pale pia Chamwino, kanisa Katoliki, na mimi nilikuwa nimealikwa kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo nimeingia pale kanisani, nimekaa kama saa moja. Nikatoa uzuru, nikasema nije nijumuike na kina mama hawa ambao walikuwa kwenye kongamano la karibia siku 5, siku 4. Ninaamini katika kongamano hilo wamejikumbusha wao ni akina nani, wamejikumbusha wajibu wao. Basi mimi nawaombea yale yote mliojifunza katika kongamano hili yaweze kwenda kuleta matunda na tija katika familia zenu na kwa nyinyi wenyewe binafsi. Lakini nawashukuru walimu wa kongamano, kama mlivyosema kwamba walimu wa kongamano wamefanya kazi kubwa, mlikuwa darasani na mkapikika. Hongereni sana walimu wa makongamano kongamano hili. Lakini nitakuwa na mawili ya kumalizia. Naomba sisi wanawake, hili ni kongamano la wanawake. Ninaamini kwenye kongamano hilo hamjasahau kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ninaamini mmemwombea, maana wanasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Lakini tunashukuru akina baba hawana shida kwenye kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anajua utendaji wake. Niwaombe kanisa tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi kubwa. Ukienda kwenye sekta ya maji, ukienda barabara, kwenye elimu, kwenye uwekezaji mwingine wa kiuchumi, miradi inayofanyika kwenye ngazi ya chini haijawahi kutokea. Lakini kwenye risala na mkuu wa mkoa aliniambia kasikilize yote, alafu yale atakao nihusu uniletee. Na mimi nachukua ile risala kama nilivyoipokea, naenda tu kuandika covering letter. Rejea maelekezo ulionipa nikahudhurie kongamano la wanawake kanisa la Karmeli Assembly of God. Nimehudhuria na risala ya wanawake ni hii. Maombi yao ya msingi ni mawili. Jambo la kwanza, wana mradi wa chakula, wanaomba angalau wafikiriwe kupata vifaa vya kisasa waweze kuongeza huduma wanayoitoa ya chakula, waweze kuingia kwenye ushindani. Lakini umesema kwamba pia ofisi yake ifikirie pale wanapoweza kufanya kazi na nyinyi wanawake wa Karmeli, basi waweze kufanya kazi na nyinyi. Hilo nimelipokea. Lingine mmemuomba kuwa mlezi, nimelipokea, ninalifikisha. Lakini lingine mmesema nyinyi wanawake mnamsifu Mungu, vyombo vya kumsifu Mungu mnapungukiwa navyo, nalo nimelichukua yote hayo, ninaenda kuyawasilisha kama mlivyoyaeleza. Na kwa kuwa alinituma na kwa kuwa jana alinikumbusha changamoto zote ambazo mtakazozisema kwenye risala nizichukue na kuziwasilisha kwake. Ninaamini mkuu wetu wa mkoa kwanza ni mcha Mungu, anapenda hasa wanawake. Kwa hiyo kutokuja kwake yeye kuja kwangu mimi, muamini kwamba mkuu wa mkoa anaenda kufanyia kazi maombi yenu mliyowasilisha kupitia kwangu, na mimi nitawasilisha. Hongereni sana kwa kongamano, hongera sana mama mchungaji, inaonekana unachangamana vizuri na akina mama wenzio, lakini tunawashukuru akina baba ambao mnaendelea kuwaunga mkono akina mama. Basi baada ya kusema hayo, Baba Askofu Evans, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Nimefarijika kuwa katika madhabahu hii. Ninaamini pia mimi naondoka hapa nikiwa na kitu kingine. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kongamano hili la wanawake la kanisa la Karmeli Assembly of God hapa Dodoma leo limeahirishwa rasmi mpaka litakapoanzishwa au kupangwa tena. Asanteni sana, hongereni sana akina mama, hongereni wanakwaya, hongereni wote, asanteni sana.
Nampongeza rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Unajua kwa nini? Huwa anateua watu makini sana kwenye nafasi mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameongea vizuri, yaani vizuri. Hebu tuongeze makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, viongozi wote waliofika hapa ni watu makini, yaani wanaongea vizuri, inatia raha. Sio watu wa Dodoma, hata sehemu zingine. Yaani uteuzi wake unakuwa ni uteuzi makini. Hongera sana Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana sana sana.